Kukaribisha tafadhali na nakuomba subscribe, turn on notification bell katika hiyo kwenye kengele, wekelea kidole, like video, share, na Mungu atakubariki. Kuna nini mara nyingine? Mama Suluhu ametupiga mijeledi. Bi Mama Suluhu, rais wa Tanzania, amechapa Mr. William Ruto mjeledi kali. Kuna nini kati ya mama na kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto? Tafadhali wacha nisimwage mtama mbele ya kuku wengi. Tazama hii kanda. Hatimaye umeona ile mijeledi tumepigwa na inji ya Tanzania, ya kwamba Mheshimiwa Mama Suluhu amesema ya kwamba imefika wakati tutengana serikali ya Kenya Kwanza. Mama Suluhu leo ameshusha mijeledi na shoka kwa Mheshimiwa William Ruto kupiga marufuku zile safari ya moja kwa moja ya Kenya Airways hadi jijini Dar es Salaam. Kuna nini? Migogoro ya diplomasia, migogoro ya kibiashara, na itatuathiri zaidi sisi kama Wakenya, aswa wale watu wanatoka nje za Afrika, ambapo wanatoka barani Europa wanakuja Kenya, wanatoka barani Asia wanakuja ili waende Dar es Salaam. Je, kuna nini? Ya kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Uganda Bwana Yoweri Kaguta Museveni wameungana na Bi Martha ama Bi Mama Suluhu kuwatandika Mr. Rais William Ruto mijeledi mkali. Kumbuka Mheshimiwa Museveni alimpeleka Rais William Ruto na serikali lake katika kwenye mahakama ya Jumuiya ya Afrika ya kwamba mambo ya kusafirisha mafuta kupitia bomba la Kenya alikataa Bwana Museveni, rais wa Jamhuri wa Uganda. Kufikia leo tumepokea barua rasmi ya kwamba Mheshimiwa Mama Suluhu, rais wa Jamhuri wa Tanzania, amesema ya kwamba ifikao Januari tarehe 22 biashara ya kusafiri moja kwa moja kutoka Kenyatta International Airport kuenda jijini Dar es Salaam itakuwa ni kikomo. Kisa na maana, wamechoka na dhuluma ya kibiashara, wamechoka na ugandamizaji, wamechoka na usurutishaji ambao wanakusurutisha kibiashara. Je, unakumbuka mwaka jana ya kwamba Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, Dr. William, aliposafiri jijini Dar es Salaam akasema ya kwamba tumekubaliana na Mheshimiwa Rais Bi Mama Suluhu ya kwamba watatupea mitungi pamoja na gesi ya kupikia ya bei nafuu ambayo itapatikana kwa shilingi 600 pesa ya Kenya. Ilipotea mwaka jana kama mnyambo ya punda. Mheshimiwa William Ruto kile kuchao inamukula. Ukiangalia leo pia imetolewa mambo ya GDP, ukuaji uchumi, Kenya haipo miongoni mwao, lakini nchi ya Tanzania, nchi ya Uganda, uchumi yao inazidi kukua kwa haraka, lakini uchumi ya Mr. William Ruto, daktari rais wa kutenga, inazidi kuporomoka na kitako. Tuliwaonya, bado tutawaonya ya kwamba William Ruto anasikia vibaya.
Kenya inazidi kupoteza katika kwenye uwekezaji ya kibiashara. Kenya inazidi kupoteza kila ukuchao. Tumepoteza Museveni kwa masuala ya kusafirisha mafuta. Tumepoteza leo hii usafiri wa Kenya Airways to jijini Dar es Salaam kutoka Nairobi, ya kwamba imepigwa marufuku rasmi na barua ikatolewa. Je, tuelekea wapi? Nimepanga, nimetenga. Shuru mingi na janja mingi imemkuta Dr. William Ruto. Waombaji, mabishop, maimamu, mpeleke sala kwa Mwenyezi ili Mr. Rais abaki huru ama afunguliwe ama akubalike na majirani zake. Kumbuka leo Museveni anaenjoy bei ya nafuu ya fuel ama ya petroli kutoka jijini Dar es Salaam port. Yetu ya Mombasani itabaki mfano wa port. Tumerambwa. Kwa sababu gani? William Ruto alipochukua ushukani alikasirika, akatoa ile port ile yenye ilikuwa jijini Naivasha, akarudisha jijini Mombasa. Imemuramba. Asanteni sana. Mungu awatende wema. Ninawapenda nyinyi wote. Bye bye.